Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC imeliagiza Shirika la Nyumba la Taifa NHC kuhakikisha linatafuta soko la nyumba katika mikoa mbalimbali nchini ili kuongeza pato la shirika na kodi kwa serikali. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Silaa walipotembelea mradi wa nyumba 300 eneo la Iyumbu ambao ni sehemu ya mradi wa nyumba 1000 katika jiji la Dodoma, ambapo amesema shirika hilo liweke mpango mzuri wa mauzo utakaoishawishi serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutoa kipaumbele kwa kila mradi unaotekelezwa. Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi wa nyumba 400 za Iyumbu, nyumba 300 na Chamwino nyumba 100, Mkurugenzi mkuu wa NHC Hamadi Abdalla amesema mradi huo unagharimu shilingi bilioni 24.5 bila ongezeko la thamani, yaani VAT.
Kwa Shirika la Nyumba Taifa C leo tarehe 14 Machi 2023. Kamati inamwagiza mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Nyumba Taifa: moja, kuhakikisha mnaweka mpango madhubuti wa masoko na mauzo pre-sale agreement unaoweza kuishawishi serikali kupitia Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa kila mradi mnaotekeleza. Hatua hii itasaidia kupata fedha haraka kwenye mradi husika, hivyo ufanisi na tija kupatikana. Mbili, kuhakikisha mnapitia upya mpango wa mauzo kwenye miradi, hasa kipengele cha kulipia 10% ya gharama ya nyumba kama malipo ya awali kwa wafanyakazi wa serikali, ikiwemo kupitia kampuni za bima. Hatua hii itasaidia kupunguza mzigo kwa mnunuzi wa nyumba na kuuzika kwa haraka. Tatu, kuhakikisha mnaweka mpango mkakati wa kuratibu upatikanaji wa huduma za miundombinu kama vile barabara, maji kabla ya kuanza utekelezaji wa miradi hiyo. Hatua hiyo itasaidia kutekeleza miradi kwa wakati na kwa ufanisi zaidi. Nne na mwisho, kuhakikisha mnafanya utafiti wa soko la nyumba kwenye mikoa mbalimbali kuongeza wigo wa huduma mnazozitoa, hatua ambayo itasaidia kuhudumia wananchi wengi zaidi na kuongeza mapato kwa shirika.
Hali ya mauzo mpaka sasa hivi, kwa sababu hizi nyumba tunajenga kwa ajili ya kuuza. Hali ya mauzo mpaka kufikia wiki iliyopita tayari tulikuwa tumeshauza nyumba 163 katika mradi huu, ambao ni sawasawa na 54%. Yaani tumeweza kufanya mauzo hata kabla mradi wenyewe haujakwisha. Na katika nyumba hizo actually ambazo zimeuzwa, nyumba 108 zimeshalipiwa kikamilifu, yani wanunuzi wote wameshalipa pesa zao. Lakini nyumba 55 ziko katika hatua mbalimbali za malipo, kwa sababu katika mikataba yetu vile vile tuko flexible katika malipo, na kwa sababu mradi bado unaendelea na tumezingatia actually Watanzania si wote ambao wana uwezo wa kulipa mara moja. Kwa ndio maana tunaanza kufanya tunaita pre-sale kabla mradi haujaanza, tayari mauzo yanaanza kufanyika. Japokuwa kwa mradi huu specific actually hatukuanza mauzo wakati mradi unaanza. Kulikuwa na conditions ambazo na sisi vile vile tulikuwa tumepewa. Kwa hiyo ilipofikia stage fulani ndio wizara ikasema sasa mnaweza mkaanza kuuza. Lakini niwahakikishie kama tungeanza pre-sale wakati mradi huu unaanza, leo hii tulikuwa tunazungumza kuwa nyumba zote zingekuwa zimeshauzika. Lakini vile vile katika nyumba hizi nadhani tulivyokuwa tunapita mmeangalia kuna baadhi ya nyumba tayari ambazo wanunuzi wameanza kukaa. Kwa hiyo kuna nyumba 79 ambazo wanunuzi tayari wamekabidhiwa na wanaishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu moja ya majukumu ya kamati yako ni kuhakikisha sasa wananchi wanawezeshwa namna gani kununua nyumba hizi. Si wengi ambao wanaweza kumudu kununua kupitia mishahara yao. Kwa hiyo Shirika la Nyumba la Taifa limeweka utaratibu na mabenki mbalimbali kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanunuzi. Na katika mradi huu tuna nyumba 17 zenye thamani ya bilioni 1.04 ambazo zimelipiwa kwa njia hiyo ya mikopo kupitia benki ya Azania. Na mpaka wiki iliyopita siku ya Ijumaa, jumla ya makusanyo katika mradi huu ilikuwa ni shilingi bilioni 8.23, ambayo ni 30% ya matarajio yetu ya makusanyo pale ambapo uuzaji utakuwa umekamilika, ambayo itakuwa ni bilioni 27. Hali ya mauzo katika mradi wetu wa Chamwino, tunajadiliana na moja ya taasisi ya serikali ambayo imeonyesha interest ya kununua nyumba zote zile.
Kwa sasa hivi tuko kwenye majadiliano na taasisi hiyo ya serikali ili iweze kununua mradi wote ule. Lakini pale Chamwino vile vile tulikuwa na ekari 7 za ardhi na mradi ule wa sasa hivi umetumia kama ekari 3.5. Kwa hiyo bado taasisi hiyo ya serikali ikinunua, maanake inatupa fursa ya kuweza kufanya ujenzi katika eneo lililobaki ambalo ni ekari 3.5. Katika awamu hii ya kwanza tunataraji kupata faida ya shilingi bilioni 3.8. Na nizungumze, serikali iliamua kuwekeza takriban bilioni 20, ilipatia National Housing kama revolving fund, kuwa ni pesa ambayo itakuwa inatumika kwenye mradi mmoja, ukiisha mapato yanayopatikana yanaenda kwenye mradi mwingine, lakini kama mkopo, sio iliipa kama ruzuku. Shirika lenu halipati ruzuku yoyote kutoka serikalini, linajiendesha lenyewe kibiashara, na hatujafikia sehemu ya kuanza kuomba ruzuku kwa sababu tuna uwezo wa kujiendesha. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuweza kutoa revolving fund, kuwa pesa zinatolewa kama mtaji, itafanya mradi huu ukimalizika, pesa ambayo tunaipata tunaipeleka kwenye mradi mwingine, inazunguka. Lakini vile vile tumejaribu kuongeza huduma au kusogeza huduma za kijamii karibu. Kama mmeona tuna sehemu ya nursery school, lakini vile vile kuna zahanati. Mwisho wa siku watu wanafanya kazi, hawa kazi wakimaliza kufanya kazi wanaenda wapi? Tumewatengenezea club house kwa wanaweza wakakutana pale, wakapiga soga, wakaangalia mpira na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo tumezingatia vitu hivyo.